Tupige na story atueleze namna ambavyo ameona timu yake, lakini namna ambavyo ya matokeo na performance kwa ujumla. Aggy, uko vizuri?
Ah, niko poa. Mambo vipi?
Shwari.
Fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Hongereni kwa hamasa, mwitikio uwanjani unaozungumziaje?
Kwa the way timu ilivyokuwa ikifanya vibaya na tumefungwa mechi moja, tukadraw mechi moja, imefanya mashabiki wengi kuvunjika moyo, lakini kwa wale ambao wamekuja mimi niwapongeze kwa sababu at least tumefika hata nusu ya uwanja. Bado kuna mashabiki ambao wana matumaini, wana moyo na timu yao na bado wanaendelea kuisupport timu yao. Kwa hiyo kwa upande mwingine niwapongeze mashabiki ambao leo wameweza kuja uwanjani. Haijalishi alikuwa katika maumivu ya namna gani, lakini shabiki ameweza kuja uwanjani leo na ameweza kuja kuisupport timu yake. Hicho ni kitu kikubwa ambacho naweza kumpongeza shabiki wa Simba. Na mahudhurio ya leo, of course tunamshukuru Mungu. Haya yote ni kwa sababu ya matokeo ambayo sio mazuri. Yes.
Mashabiki wametoka wamesusia mechi, wamesema itakuwa ni mechi ya mwisho kuja kwa kile ambacho wamekiona. Kwako una comment gani?
Niseme tu ukweli, shabiki lazima apate maumivu kwa sababu shabiki anategemea kupata furaha. Leo timu yetu imecheza vibaya, niseme tu timu imecheza vibaya, timu yetu haina muunganiko, wachezaji wamechoka, wachezaji wako unga. The way ukiangalia timu inacheza, timu inajivuta, watu wanakabia macho. I don't know, tatizo liko kwenye timu, tatizo liko wapi, sijajua tatizo ni nini, lakini nafikiri kuna kitu cha kukaa na kuangalia. Unaona watu hawajaja uwanjani, timu yetu ina mgawanyiko, kuna vipande vipande vimegawanyika kwenye timu ya Simba, kuna mashabiki upande wao, wachezaji ndo kama hivyo wanavyofanya. Na ukiangalia sawa, tunaweza tukasema labda timu leo haikuwa na hatuna kocha, yuko kocha anayekaimu, lakini Matola alikuwepo pale. Ushauri wake kwa kocha sijajua ulikuwa vipi, lakini kuna wachezaji hata ulikuwa upasi kumfanyia sabu, unamfanyia Kibu sabu, unamwacha mchezaji ambaye unamuona kabisa amechoka, at least Kibu alikuwa na nguvu. Unafanya sabu nyingine, kocha anafanya sabu, unaona kabisa timu inaenda kupoteana, na sabu zilisababisha timu ikapoteana kwa asilimia kubwa, na tumeweza kuwaruhusu wale wamepata goli. Kupata pointi moja ugenini kwenye mechi hizi ni kitu kikubwa sana kwenye hatua makundi, kwa sababu mtu anaenda kutafuta pointi tatu kwenye uwanja wa nyumbani kwake. Tunatakiwa kutafuta pointi zetu zote kwenye uwanja wa Mkapa, lakini leo tumepoteza pointi mbili. Hii Simba sio Simba ile ambayo si tunaijua, sio Simba ile ambayo si tumeizoea. Nafikiri Simba yetu inahitaji marekebisho ya hali ya juu, inahitaji watu kurudishwa pamoja. Nafikiri sasa ni wakati wa kutazama na kuangalia ni mahali gani ambako tumeteleza na kitu gani ambacho kinatakiwa kirekebishwe. Kuna watu wanatakiwa waangalie ni kitu gani wanatakiwa kufanya. Kwa sababu sasa malalamiko yamekuwa mengi, wa kila mtu amekaa upande wake, kila mtu amegawanyika, timu imegawanyika, timu haiko vizuri, wachezaji wanatukanwa ovyo pale, hawachezi vizuri, wachezaji nao kama vile na wao sijui wameisusia hii timu, hatuelewi na wao nao sijui wana matatizo labda. Nafikiri kuna upande mwingine unabidi unajiuliza maswali, yani anajiuliza mwenyewe. Hawa wachezaji kama wana matatizo waseme labda kuna tatizo na wao au kuna nini au kuna kitu gani. Viongozi wa Simba tokeni hadharani. Hii timu sio timu yetu ambayo tumeizoea, sio timu ile ambayo inacheza mpira mzuri. Leo hata Simba ikidraw tunasema timu imecheza, lakini Simba ina draw, timu haijacheza vizuri. Tunaona yani, of course tuseme tu ASEC ni timu ambayo ilikuwa inajitafuta bado, sio timu ambayo ni bora kama ASEC ya msimu uliopita au ASEC ile tuliocheza nayo sisi ya moto ambayo ilitufunga kwao tukaja tukawafunga sisi uwanja wa Mkapa. Hii ASEC ingekuwa kama ile leo tungekuwa tumekufa, tumefungwa, hata hiyo pointi moja tusingeweza kupata. Nafikiri ni jambo la kutazama, kuna mahali hatuko sawa. Ile morali kuanzia kwa mashabiki, morali kuanzia kwa viongozi, morali kwa wachezaji hakuna, imepotea kabisa. Ni jambo la kutazama, tutabaki kukandamizana kila siku na kusema oh, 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 usiseme, usifanye nini, usifanye hiki, lakini kusema ukweli kila mtu ameona timu inacheza uwanjani, timu ilivyokuwa inacheza mpira wa miguu ni mchezo wa wazi kabisa. Leo huwezi kumdanganya shabiki yoyote kwamba oh, labda ni mpira ni mchezo, lakini mtu ameona dakika 90 timu yake ilivyocheza, timu imechoka kabisa, wachezaji wako hoi. Ni baadhi tu ya wachezaji unaona wanafurukuta na kuhangaika, lakini wengine bado kabisa wanajiburuza. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati wa kutazama. Viongozi wa Simba tumepata kocha sawa, Lakini unaweza ukapata kocha ila usio na vile vitendea kazi ambavyo kocha atavihitaji. Leo una kocha, umemleta kocha, kesho unaweza ukamfukuza huyo kocha. Kama kile kitu ambacho kinafanya Simba ifeli bado unacho, manake kile kitu kitaendelea na Simba na kocha atakuja ataondoka, hawezi tena kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni wakati wa viongozi wa Simba kuangalia kuna mahali sisi hatuko sawa kabisa na hatuko vizuri kabisa. Timu yetu inatembea tu uwanjani haichezi. Huu ni ukweli na tuseme ukweli, tusianze kuwekana maneno. Kocha anafanya sabu hazieleweki, hatuelewi ni mpira gani tunacheza. Ile Simba tulioizoea haipo. Sisi si wengine sio watu wa kulalamika, lakini ikifika wakati inabidi tuseme hii Simba sasa hivi kwa kweli inatufanya tuwe tunaangalia mpira dakika 90 unashika moyo. Unashika moyo. Na ukiangalia kama sio tu save moja aliyoifanya maana golikipa leo, tungekuwa hawa jamaa wangekuwa wametufunga na wangekuwa wameondoka na pointi 3 zote. Simba ambayo tunasema kwa Mkapa hatoki mtu na wote tuna nguvu, tuna morali. Mashabiki, viongozi wanakuwa ile ya nguvu moja haipo. Nguvu moja ya Simba imepotea. Kwa nini nguvu ya moja ya Simba inapotea? Tunaruhusu Simba ipotee kiasi hiki? Kwa nini viongozi mko madarakani mnaangalia na Simba yetu inapotea kiasi hiki? Siku moja utakuja kuuliza kwa nini Simba imekufia mikononi mwako, utasema nini? Angalia Simba hii sasa hivi watu tunalalamika, kila mtu analia kivyake, kila mtu analalamika kivyake. For real haipendezi na haifai. Nafikiri ni wakati wa kukaa na kutazama timu haijacheza vizuri na timu yetu sio ile ambayo tumeizoea.
Sawa, Aggy, tumalize. Kuelekea mchezo huu mlifanya press conference ya mashabiki wote. Watu wakaona sasa timu isharudi baada ya kuona mashabiki nguli wote mpo pamoja. Leo nasema bado timu ipo kwenye mvurugano. Ile press ilikuwaje mpaka mkakutana wote na mkaweka nguvu moja kuelekea mchezo huu?
Sisi ni mashabiki na always tutamuunga msemaji wetu mkono kwa hamasa yake ya kuwahamasisha wana Simba. Ukimwangalia msemaji wa Simba anafanya kazi kubwa ya kutuhamasisha. Anaenda kila mahali kuhamasisha na kuwarudisha watu pamoja. Ahmed Ally ni mtu wa kupenda umoja. Kwa sisi wengine pia tunaopenda kuwa wamoja, lazima tujiunge pamoja, tuilete, tujaribu kuwavuta watu waje pamoja na timu ifanye vizuri. Sisi kwa upande wetu tumefanya kazi kubwa kama mashabiki, tumeitana, watu wamevunjika moyo. Kwa mechi ya leo tulipaswa tushinde ili kuwarudisha mashabiki pamoja, lakini haijawezekana. Leo tume draw kwenye uwanja wa Mkapa, manake bado inaendelea kuwavunja mashabiki moyo, na mechi nyingine mashabiki wanaweza wasije uwanjani. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tulikuwa pamoja kuitana, kuambizana, twendeni tukaiunge timu yetu mkono tuweze kupata ushindi, kwamba tukiamini timu ikipata ushindi sasa hivi na timu imefanya vizuri na tayari tuna kocha, basi kwa matokeo kwa michezo ya baadaye basi watu watakuja uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki kuungana pamoja ni jadi yetu na ni kitu ni lazima tufanye hivyo ili kuiunga mkono timu yako. Lakini pale ambako timu haifanyi vizuri utasema timu yako haifanyi vizuri. Hauwezi ukaibeba timu kwa sababu tu unaogopa kusema. Hapana, tutasema pale timu haifanyi vizuri. Kweli mechi ya leo tulivyocheza sio Simba iliyocheza na Al Ahly mechi mbili nyumbani na ugenini, sio Simba ile. Simba leo ina mbwela mbwela, Simba leo watu wanatembea, Simba watu wanakabia macho, tunaona wachezaji wachezi vizuri. Na sisi kila siku ni waumini wa kuitetea timu yetu na kuona ni namna gani tunaizungumzia timu yetu. Sasa tumefikia wakati wa kusema kwamba kuna mapungufu makubwa yanaonekana kwenye kikosi. Inawezekana ni kocha, inawezekana ni fitness, inawezekana sijui ni kitu gani, lakini timu inakabia macho, timu haichezi vizuri, unashindwa kujitetea na unashindwa kuitetea timu yako kwa sababu timu yenyewe haikufanyi wewe uweze kuitetea. Unaona kabisa kilichotokea leo. Kwa hiyo ile dhana ya nguvu moja, ile dhana ya kwa Mkapa hatoki mtu iko wapi?
Shukrani.
Asante.